Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Holiday.
Sawa. Jimmy Kindoki kati ya ana introduce pale alikuwa anasema kuna surprise nyingi zitafanyika. Moja kati ya surprise ambayo tunategemea alimtaja Mayele pamoja na Baleke kwenye moja ya timu Kiba na timu Samata. Wewe kati ya wawili ungetamani uwe na nani kati ya mastaa wawili?
Sasa mimi nitamani kuona nani hapa? Eh? Unazungumza mimi nilitamani kuona nani wakati mimi Mayele nilikuwa naye last time.
Yeah.
Kwa hivyo wewe tulia tu, I'm very loyal kwa kila mtu.
Yeah.
You wait and see.
Yeah.
Game itakuwa imechangamka kama imetiwa ndimu nyingi.
Ndio.
So it's gonna be yani hatari. Yani itakuwa hatari.
Hatari.
Kweli ni happy ambayo tunaitafuta hiyo siku.
Yeah. Yeah. Siku ya Mei 20 tuna show ya Locking East Africa TV na East Africa Radio.
Yeah.
Nataka tujue maandalizi yamekaa vipi kama mfalme Bongo Flava utakuwa na Ayrastaar pale kwenye stage moja.
Siwezi kukwambia maandalizi nimejiandaa kaka yako.
Yeah.
Siwezi kukwambia nimejiandaaje, nataka nije ni surprise tu pale, lakini vile vile special stuff. Vitu ambavyo viko special hutaki kuviweka wazi.
Ndio.
Lazima uvifiche.
Yes.
Lakini mimi nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba namfurahisha kila mtu.
Ndio.
Na live band ni kitu ambacho napenda sana.
Ndio.
Kwa practice right now. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko katika afya nzuri, ila naombea hiyo siku itakayokuwa niwe katika afya nzuri pia. Yeah.
Umeshajua labda ni ngoma ipi ambayo mashabiki zako wanaipenda sana katika nyimbo zako zote ambazo ukiwa unapanda stage?
Sijajua hiyo, wewe niambie, sijajua.
Kwa mimi au kwa mashabiki sasa wengine?
Sasa wewe niambie, wewe unafikiri ni ngoma gani?
Kuna Utu, kuna My Everything, Run Dunia ambazo tulikuwa tukiposti kwenye page ya East Africa TV, comment pia zinakuwa nyingi zaidi.
Basi nitaziperform zote hizo.
Ali, mimi narudi kwenye Samakiba Foundation. Umefungwa sana ndugu yangu, umejipanga vipi msimu?
Na nimekwambia nimefungwa sana wakati mimi na Samata tumefungana mara mbili sasa hivi.
Lakini wewe unapata tabu sana.
No, tumefungana mara mbili mara tatu.
Mara mbili.
Wewe hujatumwa utoe details za magoli.
Hiyo sita.
Lakini no, tuko draw sasa hivi.
Mpo draw.
Yeah, nadhani tumedraw mechi mbili.
Lakini kumekuwa na kwamba sitomfahamu kwamba huwa mnakaribisha sana wageni kutoka nje na siku ikikaribia mechi wanapata ugumu sana wa kuja. Msimu huu mmewaahidi tena kwamba mtakuwa na wachezaji kutoka nje.
Lazima.
Maandalizi yako vipi?
Maandalizi yako vizuri. Kama nilivyokuambia, Azam wamefacilitate vitu vingi sana, lakini pia hawa wadhamini tuko nao, kila kitu wanawezesha haya mambo kuweza kufanikiwa kwa sababu wanataka wananchi wapate burudani. Ndio kitu ambacho tunahitaji kuwapatia.
Kuna mdau pale kachochea anasema kwa nini msiweke na ngumi mpigane?
Jamani, vitasa Azam inatosha. Sio naangalia Azam.
Si mwili huo?
Vitasa mnafanya sana Azam. Kwa hivyo hiyo inatosha Azam kuwapa watu.
Ndio.
Lakini vile vile chochote kinawezekana kama walivyoahidi kwamba uwezekano wa kufanya kila kitu, mwana michezo, mwana familia wa Azam, mpenda kusaidia yoyote yule atakayekuja pale, chochote kinaweza kikatokea. Ni moja ya surprise ambazo zinaweza zikatokea katika hiyo siku ya sikukuu ya June 17.
La kwangu la mwisho ni kwa upande wa Jimmy Kindoki, faida yake na umuhimu kwenye Samakiba Foundation na msimu huu ipo wapi?
Chamazi. Kindoki kwanza ukimuona tu hivi unajua kabisa hapa leo kuko salama. Mimi mwenyewe alivyoapia, kiukweli mimi nimeanza kumuona nyuma ndo nikaja kumuona mbele.
Yaani mwili unatisha.
Sababu hata napita hapa nimeona huyu nani kofia yake, nikasema da.
Yeah.
Huyu jamaa bwana, lakini nimekutana naye ndani nimekuja kukuta tofauti. Kumbe alipofika ndani kaambiwa abadilishe.
Yeah.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Kiukweli ni mtu ambaye amekuwa karibu sana sisi, vile vile anatoa pia kujitolea kwa jamii. Kwa pia ni mmoja ambaye anatoa support kubwa, sio tu Azam lakini pia kwenye Samakiba Foundation Kisumu katika mechi zetu zote na amehudhuria.
Yeah. Kindoki tukiwa nao ofisini anatamba sana kwamba ni msemaji wa Alikiba. Ni kweli mmempitisha kuwa msemaji?
Swala mwisho ndio huyu hapa Bwana Mashanuo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,